Halo, karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Tunaendelea na somo letu. Kama ulivikosa sehemu ya kwanza tunazungumzia mafanikio. Kipengele kinasema waliofanikiwa, na tunamwangalia Ibrahimu, na tumeshamaliza somo la kwanza tukazungumzia historia yake. Somo la pili tukazungumzia nini kilimfanya aibuke kama tajiri sana mkubwa aliyefanikiwa. Hiyo tumemaliza. Sehemu ya tatu sasa tunazungumzia, tunaendelea na factors behind his wealth. He was so wealthy that he had even an army. Yani alikuwa tajiri sana hadi alimiliki jeshi. Mwanzo 14 mstari wa 13 tunaona pale kwamba alitrain watu akawachukua akawachagua wale imara tu akawapeleka kupigana kumrejesha Lutu aliyetekwa na wake zake, na hivyo akamrejesha, lakini alichagua askari 318. Hiyo Mwanzo 14:13. Kwa hiyo unaona huyu jamaa alikuwa na jeshi. Mtu mwingine alisema alikuwa na security company. Nilipenda hiyo kwamba Abrahamu alikuwa tajiri kiasi kwamba alikuwa anamiliki security company kama sehemu ya business zake. Alikuwa analinda watu, analinda mabenki, analinda sehemu mbalimbali, na Mungu akafunua kwa wazi jambo hilo. Sasa tuliangalia mambo manne, na leo tuendelee na jambo la tano lililomfanya astawi sana, na hilo jambo si lingine, tunasema aliziamini ahadi za Mungu kwa 100%, na Biblia inasema Zaburi 119 mstari wa 113 kwamba siwapendi watu wenye kusitasita, siwapendi watu wenye kusitasita. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mmoja wa watu wasio sitasita, na matajiri wote duniani utagundua si watu wenye kusitasita. Wananyokea kwenye biashara fulani, wanakaa hapo, wanakaa muda wa kutosha, wanasimama na wanavuka. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kusitasita, kuogopa ogopa, kurudi nyuma ni kubaya sana. Tena inasema Mithali 1:32 kwamba kustawi kwao wapumbavu kutawaangamiza, na vivyo hivyo watu wenye kusitasita huwa hawafanikiwi. Hata wakifanikiwa yale mafanikio yanaweza yakawaletea mauti. Kwa hiyo hilo lilikuwa jambo la pili, aliamini kwa 100%. Na jambo la sita, tunaona kwamba yeye alifanya agano. Alifanya agano. Jambo la tano, alifanya agano na Mungu, agano la maisha yake, agano la mafanikio, agano la kupata watoto, agano la kuzidishwa. Mwanzo 15 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 15 mstari wa kwanza na wa pili, pale tunaona kwamba Ibrahimu aliingia kwenye agano la kupata uzao na akaonyeshwa nyota za mbinguni, akaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kwa hiyo aliingia kwenye agano, agano la utajiri, agano ambalo linasema mimi ni chanzo chako, kwa sababu mimi ni thawabu yako, mimi ni mshahara wako, mimi ni utajiri wako, mimi ni mafanikio yako, ndiyo maana yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni fakta namba 5 ya yeye kufanikiwa, fakta namba 5 au sababu ya tano. Sababu ya sita tunaona kwamba Aliingia kwenye mkataba mwingine tena wa kuongezwa, kuzidishwa. Hiyo ni fakta ya sita. Aliingia kwenye mkataba wa kuzidishwa, akasaini agano kwenye Mwanzo 17 mstari wa pili. Lakini pia kwenye Mwanzo 15 hapa linaelezea zaidi na kufafanua kwamba alionyeshwa picha. Kuwa kutembea na picha ni kitu kikubwa sana. Kutembea na picha, kutembea na picha. Yeye alitembea na picha, alionyeshwa picha ya jinsi atakavyoongezeka, jinsi atakavyozidishwa. Akatolewa nje usiku, akaonyeshwa anga, akaonyeshwa nyota, akaambiwa, je, unaweza kuhesabu hizo nyota? Mwanzo 15. Akasema siwezi. Basi na uzao wako utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo alitembea na picha, picha kubwa ya mafanikio yake, picha kubwa ya mafanikio yake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri sana, ilikuwa ni jambo zuri sana hilo, akatembea na picha. Jambo la saba sasa lililomfanya afanikiwe sana huyu Abrahamu. Jambo la saba ni kwamba aliahidiwa, aliambiwa, alipewa sharti la kutembea katika ukamilifu, kutembea katika faithfulness. Hata Waswahili wanasema uaminifu ni mtaji. Yeye Ibrahimu alibaki kuwa mwaminifu kwenye sheria na taratibu. Sasa uaminifu maana yake nini hasa? Uaminifu ni kubaki katika kutenda haki, kubaki katika kutenda haki. Na kuna tofauti ya haki na utakatifu. Mtakatifu ni Mungu, mtakatifu ni Yesu. Sisi tumeambiwa, tumeamuliwa tutende haki, tuishi kwa haki. Huo ndo ukamilifu unaotajwa hapa kwamba yeye Ibrahimu aliambiwa awe mkamilifu, atende kwa haki, aishi kwa haki. Na hiyo ndiyo itatufanya sisi tumuone Mungu na tukae na Mungu na tufanikiwe sana. Sasa Ibrahimu alikaa hivyo. Kwa sababu gani nimesema mtakatifu ni Mungu, mtakatifu ni Yesu? Kwa sababu wanadamu tuna mapungufu, na mojawapo ya mapungufu ya Ibrahimu alisema uongo. Uongo ni dhambi kama zingine tu. Alisema uongo, na kupitia uongo huo, kwa sababu Mungu tayari ameshasema atambariki ile jamaa aliyetaka kumchukua mke wake, na alimchukua, lakini hakulala naye, alimpa mahari, alitoa mahari. Hilo kosa tu, alitoa fedha na dhahabu na mifugo na kila kitu, vitu vingi sana alipewa Ibrahim. Kwa hiyo najaribu kutofautisha takatifu na hiki kitu kinaitwa ukamilifu, kutenda kwa haki, kutenda kwa haki. Kwa hiyo tenda kwa haki, utakuwa mkamilifu na utastawi sana na utafanikiwa sana. Na hiyo wengine ndio wanaita pia utakatifu, kwa sababu mtu anayetenda haki hutamkuta kwenye mabaya, hutamkuta kwenye maovu, hutamkuta kwenye uharibifu. Maovu ni ngumu sana kuyaepuka maovu. Maovu, nikupe mfano wa maovu. Kuchelewa kanisani ni uovu. Kumpa mtu ahadi alafu usitimize ni uovu. Kumwambia mtu nisubiri hapa nakuja dakika 5 alafu katumia saa nzima, ule ni uovu. Sasa vile vitu, ni nani ambaye hana uovu? Nikuulize wewe, ni wewe sio muovu? Kwa hiyo uovu ni haya makosa tunafanya kila siku, tunadanganya, tunachiti hapa, tunafanya hivi, tunachelewa, tunafanya tofauti na makubaliano ya kawaida tu kwenye maisha ya kawaida, ule unaitwa uovu. Na dhambi yenyewe inakuwa moyoni. Dhambi ni kutaka kuwa huru, yaani ujitegemee mawazo yako na fikra zako badala ya kumhusisha Mungu. Hiyo ndo dhambi, na ndo vita kubwa sana, yaani ni vita ya kupigania kiti cha ndani yako, kwamba kiti hicho anatawala nani?
Anatawala Mungu ama anatawala yule jamaa? Hivyo hiyo ndiyo dhambi. Dhambi ni kitu iko huku kichwani. Kuna ugomvi mkubwa sana. Ufanye kama unavyoona au ufanye lile la Mungu, ufanye usikilize ile sauti ama ufanye kivyako. Ile ndiyo dhambi na ndiyo ilichomtokea hata shetani. Na shetani sio peke yake ndio anatenda dhambi, no, yeye ni mtenda dhambi na hana nafasi ya kutubu, na anachojaribu ni kutushawishi na sisi tutende dhambi. Anatushawishi tu, sio kwamba anatupa dhambi, no, hana ya kutupa, na yeye ni mtendaji tu, na yeye ni amekosea. Kwa hiyo hapo nimejaribu kufafanua jambo kubwa sana, kubwa kubwa mno la kiimani, fumbo kubwa sana la kiimani. Kwa hiyo tunapotenda mabaya, maana yake tayari huku tumeshaamua kwamba hutamsikiliza Mungu, unajisikiliza wewe na akili yako. Ndio maana Biblia inasema usizitegemee akili zako mwenyewe, Mithali 3 mstari wa 5. Kwa hiyo twende jambo la nane ambalo lilimfanya Ibrahimu astawi sana, afanikiwe sana. Tunaliona katika Mwanzo 17:2 kwamba alifanya agano, na hilo agano linasema nitafanya agano kati yako nami nitakuzidisha sana sana. Aliingia agano la kuzidishwa, multiplication. Hii ni contract, hii ni agreement ya kuzidishwa, to be multiplied more and more. Yani kuna Nigeria ameimba everything you touch your hands go work, everything you touch your hands go work. Yani hiyo sasa kwamba kila unachokigusa kinastawi na kuongezeka. Wengine pia wanaita Midas touch. Midas touch, sijui ni lugha gani, lakini inamaanisha hivyo hivyo kwamba everything you touch blossoms, blows out. Hiyo inaitwa Midas touch, mikono ya baraka, eh? Na kuna mikono ya umaskini, hata house girl au mke au mume, kila anachokigusa ndani ya nyumba kipya kinaharibika. Akigusa redio inaanza kukoroma hapo hapo na inaharibika, yaani utapeleka hadi kwa fundi. Akigusa chupa ya chai inavunjika, akigusa hiki kinaharibika, akianza kuchezea kugusa remote zinaharibika zote. Hiyo inaitwa roho ya umaskini inayokaa kwenye mikono, na ukipata mtu wa namna hiyo, ukikutana na mtu aishughulikia haraka. Sasa the opposite ndio hii alipewa Ibrahim kwenye Mwanzo 17 mstari wa 2, na tunaona hapo. Kwa hiyo hiyo inaenda mpaka mstari wa 7, inazungumzia watoto wake na mali zake kwamba zita watoto wake hasa uzao biological utaongezwa, utazidishwa. Na jambo la tisa ambalo lilimfanya Ibrahimu afanikiwe sana ni jina. Jina. Mwanzo 17:5 inasema hutaitwa tena Abraham, utaitwa Abraham, maana utakuwa baba wa mataifa. Maana ya Abraham ni baba wa mataifa mengi, yaani mpaka sisi nimekuambia tunaweza kujiunganisha kwenye somo la tatu, nimesema unaweza kujigrafti ukajiunganisha kwa Abrahamu ukawa mtoto wake kabisa kwa imani na ukafanikiwa. Nimetoa pia mfano kwamba leo hii ukamtamani mtumishi fulani na huduma yake, kwa mfano ukatamani huduma yangu, sawa, unakuja kwangu unaleta sadaka nzuri, sadaka iliyonona, halafu unaniomba mimi nikubariki, unaniomba mimi nihamishe kile nilicho nacho nikupe wewe. Wewe utakipata kile kitu kwa 100%. Ilifanyika hivyo kwenye Hesabu sura nadhani ya 16 au 17. Mungu alimwambia Musa, chukua sehemu ya roho yako wawekee wazee 70, na ile roho itahamia kwao, halafu wakusaidie kazi. Ilifanyika hivyo. Halafu sehemu ya pili Ilifanyika kwa Eliya. Elisha alimuuliza, Eliya alimwambia mwanafunzi wake Elisha kwamba unataka nikufanyie nini? Elisha akasema nataka roho iliyoko juu yako mara mbili, maradufu ya ile roho iliyoko juu yako. Eliya akamwambia umeomba jambo gumu sana, na sadaka yake ni hii, siku ninaondoka, maana alijua hata kufa. Siku ninaondoka, siku ninatwaliwa, ukiniona unapokea hiyo kitu. Kwa hiyo Elisha hakupepesa jicho. Alikaa na Eliya kila mahali, nadhani mpaka chooni, maana huwezi jua atachukuliwa akiwa chooni. Akahakikisha siku anaondoka. Watu wanamwambia kaa hapa, bwana wako anatwaliwa. Anasema najua, haiwahusu, kaeni kimya. Anasonga mbele, Betheli, sijui miji gani, alipita kwenye miji mbalimbali, akakataa kubaki, akasema mimi najua ninachokitaka, najua ninachokitafuta. Mpaka wakavuka mto Yordani, alikaja gari la moto likamchukua Eliya. Eliya alivyopanda tu kidogo hivi, vazi lake likadondoka. Elisha akalichukua ile vazi akarudi. Akarudi, si walikuwa wamevuka mto Yordani, akarudi pale pale akakuta mto Yordani umefunga maji. Akalichukua ile vazi akalipiga piga nayo maji. Afu akasema where is the God of Elijah? Mpaka leo kuna watu wanaomba hivyo, wanasema yuko wapi Mungu wa Eliya, ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo alifanya hivyo na alipata matokeo na maisha yakaendelea na akawa amepokea. Kwa hiyo leo hii unaweza kupokea nguvu ya mtu unayemtamani au uwe kama yeye kwa kupitia huu utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo yeye alipokea jina jipya. Alipokea jina jipya akaitwa Abraham, kutoka Abraham mtu asiyezaa kuwa mtu anayezaa sana. Yakobo pia mjukuu wake ilitokea hivyo hivyo. Alikuwa anaitwa Yakobo akaitwa Israeli. Mwanzo 35 mstari wa 11 kwamba wewe kuanzia leo hutaitwa na utastawi sana. Na Mwanzo 32 mstari wa 10 26 pia ana fight usiku kucha, anabadilishwa jina. Majina yetu, check your name, check the name of your company. Licheki sana hilo jina lako na ujue maana yake, na kama linazingua badilisha. Unabadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nilishabadilisha jina langu nililopewa asili. Ilikuwa baya sana, ilikuwa inaashiria changamoto nyingi, nikaliacha. Jambo la 10, katika nilizungumza kwamba jambo la tatu ilikuwa ni utii. Alitii kwa 100%, hakusitasita. Lakini pia aliendelea kutii maagizo mbalimbali. Yaliendelea kuja maagizo kwa mfano Mwanzo 17 mstari wa 13. Ibrahimu anaambiwa kila mwanaume nyumbani kwako lazima atahiriwe. Imeandikwa hivyo kwamba lazima atahiriwe. Mwanzo 17:13. Mwanzo 17:13 nasema hivi, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu, kuwa agano la milele. Kwa hiyo wanapotahiriwa, tunapotahiriwa wanaume, tunafuata hilo agano alilopewa Ibrahimu, na ni agano la milele, yani litadumu miaka yote. Na wao walikuwa wanatahiri mtoto kwenye siku 8. Siku ya 8 baada ya kuzaliwa mtoto wa kiume anatahiriwa na inafanywa sherehe na vitu kama hivyo. Siku hizi makabila fulani fulani hapa, Wakuria, Wajaluo hawana tohara wale bwana, Wasukuma kule kwetu kule, yaani ni ngumu sana. Wengine ilibidi kufanya ukiwa mkubwa kwa wewe mwenyewe, lakini wazazi hiyo sio biashara yao. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi, yeye Ibrahimu alitii, akasimama, akaendelea, na mpaka leo Waisraeli wanatahiri mtoto wa kiume siku ya 8.
Anatahiriwa bila ganzi, hamna maumivu, mtoto anakaa fresh. Aha. Jambo ambalo lilileta mabadiliko makubwa sana kwa Ibrahimu ni jambo namba 11. Hili jambo ni kusomee kabisa. Mwanzo 22:17. Mwanzo 22:17 inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Sasa sikiliza mstari wa 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kuna nini sasa hapa? Ibrahimu anatamkiwa hivyo baada ya kufanya utoaji. Mstari wa 11, Ibrahimu alifanya utoaji. Mstari wa 11, Ibrahimu alifanya utoaji kwenye mstari wa 11, 12 na 13, Mungu akatoa kondoo badala ya mtoto. Kwa hiyo lile tendo likachukuliwa kwamba kwa sababu aliconceive kwenye mind, kwa sababu alibeba kwenye akili yake na moyo wake, akadhamiria kwamba atamuua, atamchinja mtoto wake. Biblia inasema hivi, kwa kuwa umenichinjia, kwa kuwa umenipa. So what is inside of you, mawazo yako ndiyo matendo yako, ndiyo maisha yako, kile ulichokiwaza. Ibrahimu alimtolea Mungu mtoto wake, imeandikwa hivyo, na si kwamba alimuua. Wakati anataka kufanya kile kitendo, ikawa ni ishara tosha kwamba amedhamiria na ndivyo itakavyotokea ikiwa Mungu hajaingilia. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati kabla ya kitendo. Wakati amenyanyua kisu chake, panga lake juu, mkono haukushuka, akaitwa. Alipogeuka akaona mwanakondoo, akaenda akamchukua kwenye matawi na kumtoa mapembe yake yale, akamleta, akamchinja pale pale alipokuwa amelala Isaka. Umeona? Na Mungu anasubiria hata sisi kwenye kampuni zetu, kwenye biashara zetu tufikie hicho kiwango cha utoaji. Katika kutoa tufikie hicho kiwango. Tunahitaji kufikia hicho kiwango, tunahitaji kabisa kwa dhati. Basi Mungu akubariki, Mungu akupe neema, Mungu akufanikishe, Mungu akufikishe hapo kwenye hicho kiwango, kwenye hiyo hatua. Ni hatua muhimu, ni mambo makubwa mazito. Naamini umepata kitu. Endelea kusubscribe, tutaangalia watu wengine walikuwa na siri gani, mfano Ayubu, mfano Isaka, mfano Yakobo mwenyewe ambaye mpaka leo Israeli wataendelea kukaa juu kwa sababu hawa wazee, Ibrahimu mwenyewe, Isaka mwenyewe na Yakobo ama Israeli mwenyewe . Na siri kubwa hizi majina. Nitafafanua vizuri sana somo lingine kuhusu majina. Usipolipata ndani ya muda mfupi kabisa wa mwezi mmoja au wiki 2, basi unikumbushe, kwa sababu simu yetu ipo hapo kwenye skrini, utaiona. Basi unikumbushe, bwana mwalimu, sijapata somo hili la majina. Ni somo nyeti sana, somo kubwa, somo la ajabu, litakubadilishia kabisa ulimwengu wako. Tuonane katika masomo yajayo, na tutaendelea na hili somo la mafanikio yako. Mafanikio yako yana siri, na hizo siri ni zipi? Tutaendelea kuzifunua. Mimi ni Mwalimu Emmanuel David Shilatu, niko Arusha, shule inaitwa King David. Mungu akubariki.